Mbunge wa eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, George Kariuki, ameirai tume ya kuajiri walimu nchini TSC kusitisha uhamishaji wa mwalimu mkuu kutoka shule ya upili ya vijana ya Baricho na kumpeleka ya upili ya vijana ya Mang'u.
Na nimeangalia, nimeona shule yetu ya Baricho Boys High School imeperform vizuri sana, lakini niko na huzuni kidogo. Nimesikia principal mwenye amekuwa akifanya kazi mzuri sana pale, imesemekana ataondolewa apelekwe Mang'u Boys, na hata kama hatutaki kuingiza siasa kwa mambo ya masomo, hiyo ni mambo ya TSC. Tunataka kuhimiza TSC, hiyo shule ya Baricho Boys High School isipatiwe mwalimu mwenye performance yake iko chini.
Katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024, shule hii ya Baricho iliandikisha matokeo ya kufana, wanafunzi 30 wakipata gredi ya A na zaidi ya wanafunzi 100 wakipata gredi ya A hasi. Shule hiyo ikiandikisha gredi ya wastani ya 9.4. Kariuki akiitaka TSC kumbadilisha mwalimu huyu mkuu na mwalimu mwingine anayefanya kazi vizuri na kuleta matokeo ya kufana kwenye shule hii.
Baricho Boys High School performance yake this time round ilikuwa karibu 10, ilikuwa 10, mean ya 10, 10 plus. Sasa hatutaki kupatiwa mwalimu ako chini hapo. Hii Baricho Boys sio training ground ya mwalimu akifanya mzuri anapelekwa Mang'u, anapelekwa Alliance. Wale watoto wanafundisha hapa Baricho ni watoto wa Kenya kama wale wako Mang'u, so lazima wapatiwe principal mwenye ako na standard ya kuweza kufanya hiyo shule iendelee mbele. Hatutaki kupatiwa mwalimu ako na mean ya 6, ako na mean ya 5, ako na mean ya 7. Tunataka tupatiwe mwalimu ako na ability ya kumanage hiyo shule, kwa sababu ni shule iko na watoto wengi na ni watoto wamejitolea.
Aidha, aliwahimiza walimu kote nchini kutia bidii na kuhakikisha shule inapata matokeo mazuri. Pia aliwahimiza wanafunzi ambao hawakufanikiwa kupata gredi ya kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na taasisi za kiufundi.
Nataka pia kuhimiza shule zingine zote wa principals wetu watie bidii. Hatutaki hapa shule ziko na mean ya 4 kwenda chini. Tunataka zote ziwe 4 kwenda juu na mingi ziende mpaka 10 ndio watoto wetu waweze kuendelea.
Mbunge huyu alizungumza haya katika shule ya upili ya Sagana alipokuwa akipeana basi jipya katika shule hiyo lililofadhiliwa na NGCDF katika eneo hilo. Mary Kyalo, Undugu TV.